Karibu sana katika simulizi ya Penzi la Majonzi. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi mdogo Jackson J. Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 2561 na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda, naipatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57, na hii ni sehemu ya 5. Jamaa mmoja alitusihi tuendelee, alikuwa ni yule ambaye alituacha na kisha yeye akatangulia ndani. Alienda na baada ya dakika kadhaa alirejea tulipokuwa, lakini kwa muda huo tulikuwa tayari tumeshamaliza kukipata kile kisanduku. Tulitoka pale getini bila wao kuelewa chochote. Walikuwa ndani wakicheka sana, lakini kwa vicheko walivyokuwa wakicheka vilionyesha dhahiri kwamba walikuwa wamelewa. Hatukujali, sisi tukaondoka. Na tulipofika njiani nilijiuliza maswali juu ya yule jemedali ambaye aliingia kule ndani kabla yetu wakati kulikuwa na mlinzi. Pia isitoshe alipoenda kuwafungulia geti wale mahayawai bila kumtambua. Nilijiuliza sana, lakini kwa kuwa hakukuwa mbali niliamua kumuuliza na yeye akajibu alivyokuwa amefanya. Alidai kuwa mara ya kwanza aliingia kwenda kumdhibiti yule mlinzi. Alimpa dawa ya masaa kadhaa ya kulala, kisha kumvua mavazi yake, kisha akayavaa yeye. Kwa hivyo wale walipokuja walijua fika kuwa yule mlinzi wao wa kila siku. Walijua fika kwamba yule alikuwa ni mlinzi wao wa kila siku. Da, nilibaki na shangaa. Nilibaki na msifu yule kijana kwa jemedari mkubwa. Kesho asubuhi tulikifungua kile kisanduku kuangalia ndani kulikuwa na nini. Tulikuta barua, tulikuta hati pamoja na ramani za majumba na picha za wamiliki pamoja na makampuni ambayo yalitoa mkopo kwa ujenzi wa vitu vyote hivyo. Hapo ushahidi ukawa umekamilika. Siku mbili baadaye kesi ikawa mahakamani, huku nikijiamini vyema kwamba zile hati nilizokuwa nakaa nazo kumbe zilikuwa si original, na ndiyo hizo ambazo alizochukua yule mwanadada. Nasrati akapelekewa taarifa kutoka mahakamani, lakini kabla ya siku ya kesi kufika alinitumia ujumbe mfupi wa maandishi uliosema, "Yaani wewe mwanaume mpumbavu sana, unafikiri unaweza shindana na mimi? Kila kitu ninacho na nina ushahidi wa kutosha. Nina ushahidi wa kuaminika kabisa. Nimekuweka ukilema, lakini bado unataka na kufungwa. Huruma zangu kukuacha uishi bado hujazipenda. Unataka ukafie jela na ukiwete wako huo, si ndio? Mwanamke ndio kiongozi katika kila jambo. Utabaki kuwa nyuma tu. Hauna hata haya. Ngoja tuone sasa. Mimi kwa sasa nina pesa na wewe hauna kitu. Kwa hiyo na uwezo wa kukufanya lolote nitakalo." Ujumbe ule uliishia hapo. Nilijikuta namuonyesha na hakimu. Alinisihi nisiufute, kwani pia unaweza kuwa ushahidi na ukatusaidia pia. Siku ya kesi ikafika, watu tukakutana mahakamani. Lakini tulipokuwa nje, Nasrati alipita kisha kanitupia jicho la dharau, lakini sikumjibu chochote kile. Tukaingia mahakamani na kesi mara moja ikaanza. Lakini cha kwanza kabisa ni majina yetu yalihitajika. Cha ajabu, majina ya mwisho yote yalifanana. Nikashtuka sana.
Lakini mwanasheria wangu akanisihi nisiwe na presha. Ilikuwa ni zamu ya Nasrati kutoa ushahidi kuwa zile mali ni zake. Alijitetea kila kitu na maelezo yote yalichukuliwa. Ikafika kwangu, nami nikatoa kila kilichokuwa ushahidi mbele ya mahakama, kisha wakachukua maelezo yangu wakayahifadhi. Swali moja lililomfanya Nasrati kuchanganyikiwa, aliuliza ni kwamba wazazi wake wamefia hospitali gani na mwaka gani pia. Alishindwa jibu, lakini mwanasheria wake alimtetea kwamba wakati wazazi wanafariki yeye alikuwa ni mdogo sana, kwa hivyo yote hayo hakuyajua. Lakini swali hilo hilo likaja kwa upande wangu, nami nilivyojibu lilivyotakiwa, kwa maana nilikuwa na kumbukumbu nzuri. Nilizungumza hata mahusiano niliyokuwa nayo mimi na yule mwanamke kuwa alitaka tufunge ndoa pamoja, na siku ya harusi yetu ndio utata ukaanza. Nasrati alipoulizwa alikataa kabisa na akasema kuwa nifahamu, na ile ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kabisa kuniona. Tuliulizwa kanisa tulilotaka kufunga ndoa, nami nikajibu kama ilivyopaswa kujibu. Na tulipokuja kwenye swala la mashahidi, mimi mzee Stopa ambaye alikuwa ndio mlinzi wangu alikuwa pale, kwa hivyo maswali yote yaliyoulizwa alijibu ipasavyo, tena huku akiwa hana hata wasiwasi wowote. Hakimu akafunga mdahalo hadi siku iliyopangwa kwa ajili ya kuchukuliwa majibu. Watu wote tulitoka mahakamani, lakini machozi yalikuwa yakinitoka sana. Nilipofika nyumbani nilipiga magoti nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Nilimshukuru sana Mungu kwa kunijalia kuzungumza yale niliyozungumza. Lakini pia niliomba kuwa nisaidie niweze kurejesha mali zangu katika mikono yangu tena. Siku moja Nasrati alinipigia simu kisha akazungumza. Hata kama umeongea vile, lakini nakuahidi kuwa pesa ndiyo kila kitu, na hao viongozi wako wana njaa tu. Kwa hiyo nikiwapa chakula watatulia. Na siku hiyo nakuja na mume wangu ambaye uwezo wake ni mkubwa sana, na nina uhakika pia hata hao mahakimu ni lazima walambe mkwanja, kisha napata mali zako kiulaini. Alizungumza kisha likata simu. Lakini kwa wakati wote alichokiongea chote nilikuwa nimerekodi, kwa maana mwanasheria alizungumza kuwa nitakachokiongea na yule mwanamke ni lazima nikirekodi. Siku ya mahakama ikafika na hakimu alitoa ushahidi juu ya mmiliki wa mali. Sauti yake ikasikika pande zote za mahakama kuwa kwa ushahidi namba 1 na ushahidi namba 2, mahakama inatangaza kwenu kuwa mmiliki halali wa mali hizi ni Johnson, kwa sababu katika ushahidi ameongea vitu vilivyo sawa na hakwenda kabisa kinyume. Na pia ushahidi unasema kuwa marehemu aliacha mtoto mmoja wa kiume na sio wa kike. Kwa hivyo Johnson ndiyo mmiliki halali wa mali hizi. Hakimu alimaliza kuzungumza na Nasrati akaishiwa nguvu kabisa. Alichukuliwa akapelekwa kituo cha polisi kwa kifungo cha miaka 30, kwani alikuwa na hatia nyingi. Kwanza, kutaka kuhujumu mali za watu. Pili, kutoa rushwa, kwani alijaribu kumpa rushwa hakimu, lakini kwa bahati nzuri hakimu naye hakuhitaji rushwa. Mumewe alikuwa ni raia wa pande mbili, yani Tanzania pamoja na Misri, lakini alitoroka nchini Kenya baada ya kufanya uhalifu, ndipo alikimbilia Tanzania, na huku amekamatwa anarejeshwa nchini kwao Misri kwa ajili ya hukumu. Sikuamini kabisa macho yangu kwa kilichotokea. Niliwashukuru sana wote walionisaidia kufanikisha kazi ile. Lakini kwanza nilifika kwenye makaburi ya wazazi wangu. Niliwashukuru sana.
Mwishowe nikatoa na sadaka mbele za Mungu kwa kunisaidia kufanikisha kazi ile. Lakini moyoni mwangu nilibaki na penzi la majonzi, kwani nilimpenda sana yule msichana, na mpaka leo naposikiliza simulizi hii bado nampenda sana, lakini tamaa zake ndizo zilizomponza. Yule mlinzi wangu nilimkabidhi ile nyumba ambayo aliitunza kwa muda mrefu. Nilimpa ikawa ya kwake kabisa, na biashara nikamfungulia. Na sasa ana mke na watoto pia, na maisha yake sasa ni mazuri. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii inayoitwa Penzi la Majonzi, iliyotungwa na mwandishi mdogo nchini Bwana Jackson J Kihimbi, ambaye pia unaweza kumpata kwa WhatsApp namba ya 0676 01 25 61, na kuletwa kwako nami msimuliaji wako Felix Mwenda, ambaye unaweza kunipata pia kupitia WhatsApp namba ya 0766 47 48 57.